Katika kuadhimisha sikukuu za mwisho wa mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa msaada kwa vituo mbalimbali vya watu wenye uhitaji kote nchini. Msaada huo umetolewa kwa watu 2056 wenye uhitaji wanaopata huduma kwenye vituo 29 vilivyopo kwenye mikoa yote 26 Tanzania bara. Misaada hiyo ni kwa wahitaji wanaotunzwa kwenye vituo vyote nchini, wakiwemo watoto na wazee wasiojiweza 263 kwenye makazi 14 ya serikali na wengine 537 wanaohudumiwa kwenye makazi ya watu binafsi. Vituo hivyo vilivyopatiwa misaada vimewakilisha vituo vingine zaidi ya 300 vyenye takribani walengwa 9,000, na misaada hiyo imekabidhiwa kuanzia tarehe 20 hadi 26 Disemba 2022 na wawakilishi mbalimbali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais katika vituo mbalimbali kote nchini, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amekabidhi zawadi katika kituo cha Kigamboni.
Nimekuja kumwakilisha yeye mwenyewe nikiwa nafungua zoezi la kupeana mkono wa sikukuu. Kwa hiyo mpokee salamu hizi kama salamu zake yeye mwenyewe, sisi watendaji wake tunamuwakilisha.
Katika maeneo mengine ya mikoa ya Mwanza, Rukwa, Tanga, Ruvuma, Tabora, Njombe, Arusha, Mbeya, Kahama, mkoa wa Mtwara, Katavi, Pwani na kadhalika, misaada imekabidhiwa na wakuu wa mikoa husika kwa kushirikiana na wadau wengine katika maeneo yao. Akikabidhi miradi hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa wa Rukwa alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naomba niwashukuru sana. Sasa naomba Mungu wangu, mbuzi wawili hawa wachinjwe, watoto wanywe supu, wafurahi sikukuu. Watoto wazuri. Shika, shika. Haya, shika kamba. Shika kamba ya mbuzi wetu, kamba ya mbuzi wetu. Ehe. Mmeona mbuzi wetu hawa? Eh? Mmeona mbuzi wetu? Ametupatia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Bibi Samia. Haya. Na tumshukuru Bibi Samia.
Tunawashukuru kwa zawadi. Mungu awabariki, arudishie pale mlipotoa, na Mungu awapongeze. Tutawaombea.
Amina.
Naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa wawakilishi waliokabidhi zawadi katika vituo.
Kituo cha watoto yatima hapa Chipole, kwa niaba ya vituo vingine, wanapokea zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka, maana ya Christmas na mwaka mpya. Huu ni upendo mkubwa sana aliouonyesha Rais kwa watoto hawa. Mheshimiwa Rais anaungana na watoto wa kituo hiki kwa kuwatakia heri ya sikukuu na kutoa zawadi kama ifuatavyo: mchele kilo 100, mbuzi wa 4, maharage kilo 40, mafuta ya kula ndoo moja na viungo mbalimbali. Kwa niaba ya Wanaruvuma nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa zawadi hii aliyoitoa kwa watoto.
Misaada iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni maharagwe, mafuta ya kula, mchele, juisi, vitoweo na kadhalika. Kwa upande wa watoto na watu wenye uhitaji, Katika vituo mbalimbali wamemshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwao na wanamwombea kwa Mwenyezi Mungu maisha marefu ili aendelee kuwatumikia.